We will be going to Malakisi to look at the of edible oils. Edible oil, as you know, His Excellency has talked a lot about this. Kenya spends a lot of money importing oils, and yet this is a country that has the facility to not only be sufficient in producing the oil, but even export. So this is one of the value chains that we're going to do, to visit, and Bungoma is one of the leading lights in this. And we urge all the residents to take up growing of edible oil as not only a farming hobby, but as an export commodity. Thereafter, we will go to Sirisia to look at the insurance of farmers. We have visited various farms in Kakamega and Vihiga, and one of the things in Busia, one of the things we found out is that there is need for farmers to be sensitized on the uptake of insurance to farmers. Angalia kabisa katika strategic plan ya waziri mkuu na wizara ya foreign na nchi za kigeni na diaspora, utakuta kuwa waziri mkuu Bwana Musalia Mudavadi na hata rais, hata haswa kwa rais wa Kenya, wanahimiza kuwa tuendeleze masomo katika TVET. And ukitizama haya masomo ya TVET yanalete ubora katika talenta. So you find that hawa wanafunzi ndio watakuwa wanasaidia. Wajua kuna zile nchi za kigeni kidogo wana upungufu wa hizi skills. Nasi tunaona because we produce about 900, over 900,000 students from high school every year. Now, if a good portion of this goes towards TVET, tunaona kuwa tutaendeleza. Na pia ukitizama katika watu wakienda nje, sio kuwa tunafukuza talent. Right now, diaspora remittances is the number one foreign exchange earner. Imezidi utalii, ikazidi vitu zote.